Wa Mungu hapa, yeye kila kitu anasema lazima akasomee. Namwambia bwana, kufanya mambo sio lazima usomee, we angalia una bidii kiwango gani, kwa sababu elimu zetu za Afrika ni za kikoloni.
Brother Dave, hebu sikia. Mimi hapa mimi nataka nisome, alafu sasa mimi nikisoma niwe waziri wa kilimo. Nikiwa waziri wa kilimo, mimi Canada nitakuwa nakuja, umeona? Eh?
We Devi umesoma sana, yaani we mpaka huko Canada umesoma sana.
Oh, mimi sijasoma.
Sasa umeona Devi hajasoma, lakini yuko wapi?
Mimi sijasoma.
Canada, na ana makampuni kibao.
Lakini brother, kwanza tuongee kitu kimoja. Kwa mfano, nikiongeza mimi degree ya pili hapa, mimi siwezi kuja kule nikapata kazi kirahisi sana mimi kule.
Na kule watakuomba uongeze tena degree
Ha? Atoki nayo huku?
hii ambayo umetoka nayo huku, na kule watakuomba tena ujazie uongezee ili upate ujuzi wa kule.
Ehe.
Si vitu vinaendeshwa tofauti.
Yaani wataniomba,
Mfumo wa hapa wa shule ni tofauti na wa kule. Kwa hiyo ukishafanya degree hapa, utafika kule tena watakwambia fanya miaka 5 tena upate degree nyingine, utachoka.
Ehe. Umeiona hiyo?
yaani kwanza mfumo wa kule umesema tofauti, utofauti ni nini?
Ehe, hapo ndo nitaka niulize na mimi.
Maana yake system zao ni tofauti na za hapa. Hapa mtoto anaposoma si wanamsimulia na simulizi za mababu.
Za machifu wetu, jinsi wakoloni wa kwenu huko walivyokuja kututesa hapa,
Ehe. Mababu wakoloni walivyotoboa miguu.
Sasa kule nao wana historia zao.
Eh.
Sasa za kwao nchi na nchi yao si
historia za Tanzania huko.
Mbona sisi tunasoma za kule?
wana mababu?
Mbona sisi tunasoma za kule? Kwa nini wao wasisome za kwetu?
Yaani hapa mnanichanganya.
Wao hawasomi za kwenu, nyinyi mnasoma za kwao, lakini wao hawasomi za kwenu.
Ah.
Sasa mtoto anapozaliwa kule au mtu yoyote akiingia kule, inatakiwa ajue maadili yao, namna wanavyoendesha nchi yao, namna wanavyotakiwa iwe ni kazini,
Ehe.
Yaani unafundishwa watu wanavyoendesha nchi yao.
unatakiwa ufanyeje,
Mbona?
ujue mababu na mabibi walifanyaje kule mpaka wafikie pale ambapo wamefikia.
Sasa sisi ehe. Kwao sasa, kwao.
Eh.
Sasa sisi mbona tunasomea mababu wa kule?
Mfano hata kama una leseni yako ya kuendesha gari, ukifika kule utapewa miezi 6 tu ya kuendesha. Baada ya hapo utaenda kupass mtihani. Kama haujapata mtihani hautaendesha tena.
Lakini mimi huku dereva mzuri.
Huku ni dereva mzuri, lakini kule kila barabara unapopita, kila eneo kuna vyapa vya barabara. Huku hakuna, unaendesha kutoka hapa Songea, hakuna vyapa barabarani.
Sisi huku tuna zebra, tuna trafiki pale wanapiga mkono, nashindwaje kuwaona?
Si alama ni zile zile. Alama si ni zile zile. Alama si ni zile zile.
Alama ni zile zile,
Mm. Kwa nini tena waninyang'anya leseni?
lakini ni tofauti.
Eh.
Mfano hapa kila mtu anachukua, unaweza ukasomea udereva ukafundishwa na rafiki yako, lakini kule ni mpaka upite shule ufundishwe alama zote za barabara.
Hata sisi wameanzisha vyuo.
Na sisi vipo, lakini mimi nikiiba gari ya mama, hapo nika na, nani afu
Sinaenda na cheti.
Sasa hiyo hawakubali, hiyo hawakubali.
baadaye tu nafanya vitu vitu napewa leseni.
Hapa unaweza ukachomoka kwa kuwa hujamuona trafiki njiani, lakini kule hata kama trafiki hayupo unaweza ukashitukia faini na kukuta nyumbani.
Mm. Eh?
Inanikutaje wakati hajaniona mtu?
Sasa inabidi wakwambie hapa, hata kama hujamuona trafiki inatakiwa uendeshe taratibu ukubaliane na chapa zao zinaongeaje.
Yaani aliponishangaza
Kama unakimbia, mfano kama unakimbia, kama ni pa kukimbia 30 eneo la shule, halafu kapita wewe ni 40 au 50, haujaona polisi yoyote, unaweza ukashituka yanakukuta nyumbani, faini hilo linakukuta.
Mm. Eh.
Sasa ni mpaka ueleweshe hilo, wakikuachia hivyo hivyo, kesho likikukuta utasema hujaambiwa, huku ulikuwa unafanya.
Basi ukitaka kufaulu tu wewe ondoka katika nchi yako hii, kwa sababu hawasomei wenzako, nchi yako hawaijui. Nasikia mpaka wengine hawajui kama kuna Tanzania.
Chifu Mangungu mnamjua kule.
Kuna wengine ukiwaambia hatumjui. Kuna mwingine ukimwambia Tanzania wanajua Kilimanjaro, wanajua safari. Hapo sasa unazungumzia wanyama, hapo ndo atakuelewa unazungumzia Tanzania.
Kwa hiyo wote huku sisi ni wanyama, sisi ni milima. Ndio mnavyojua, yani hamjui kama kuna watu.
Si kuna watu amezaliwa ndani ya nchi ya Canada, hajawahi kutoka nje. Yaani hayo mambo ya historia sijui kuna nchi gani.
Na akitoka anaona safari na Kilimanjaro. Huku nyani wengine huku ni nyani tu ziko kwenye
Anakuja kutalii. Yeye anakuja tu ni kutalii basi.
Mtumishi David, watoto wadogo wanapowafundisha darasani huwa wanawafundisha nini? Wanawafundisha tu ile kama wanajifunza nini?
watoto wako wewe shuleni wanajifunza nini?
Kwanza watoto shuleni wanajifunza vyote tu, maji, namna ya kuishi, Wanajifunza mambo ya shule, sijui ni hesabu, sijui ni historia, watasoma nchi ilianzia wapi mpaka pale ambapo wamefikia.
Mm. Mhm.
Lakini hao watoto hao wanaanza kuwaandaa wakiwa hao hao wadogo. Kama ni mtoto atatokea kuwa dokta,
Aha. Eh.
Mhm.
Unataka kuandalia ukiwa mtu mzima.
huyo mtoto wanamwandaa pale pale darasa la kwanza.
Eh.
Wanamwandaje?
Wanamwandaje? Wanamuona yeye anataka nini.
Mhm.
Kule mtoto anachokitaka ndicho anachokifanya, sio wewe unachomwamulia.
Yaani
Huku mzazi atakuamulia somea udaktari, mwishoni utakosa kazi, utaanza kuzunguka huko.
Eh? Udaktari. Eh.
Lakini kule mtoto anaangalia, mimi nataka nisomee udaktari, ni huo huo, achaguliwe.
lakini ndo anakifanya. Ah ah.
Lakini pia wanaangalia na shuleni alikuwa anafanyeje huyu mtoto.
Mm.
Okay.
Lakini pia huku nadhani kuna kitu kinatuumiza zaidi, na ninafikiria mara mbili mbili, kwa nini marais wetu marais zetu wanaokuwa wanapokuwa wanakwenda kule au wanaowakilisha
Ningekuwa na mfuniko wa ndoo hapa ningeonyesha sisi tunachojifunza.
Marais wa
wa Afrika au hao wanaowakilisha kule, sijajua kwa nini mfumo wa shule unakuta hapa Afrika bado watoto wanapigwa shuleni, mtoto anafukuzwa hajalipa sijui 200, anafukuzwa shule, anakaa nyumbani.
Eh. Uh-huh. Sana. Ada. Eh. Eh.
Lakini kule ni kitu ambacho hakifanyiki. Kule hata we mzazi hauruhusiwi kumpiga mtoto. Lakini hawa marais wanaenda kule, sijui mawaziri wanaenda kule, hao wote wanaosimamia madarasa wanaenda kule vyuo, lakini huku nakuta mtoto bado anapigwa shuleni.
akinikwaza nikimzimua, nikimpiga sasa. Nikimpiga kule mnafanya
Ukimpiga ole wako asiseme umempiga, akisema watakuja kuchukua na wale wote waliopo chini ya umri wa miaka 18.
ni watoto wao, si nimezaa mimi?
Sasa kule watoto ni wa nchi, ndio maana nchi inalea kuangalia future ya watoto.
Ajabu. Kwa mama hivi ni vitunguu vyako.
Ya kwangu mwenyewe hata sijaenda kilimo kujifunza.
Ah. Sasa mama, ili
Unajua njaa huleta maarifa, tabu huleta maarifa.
hii mbegu hii kitaalam tumwaisomea.
He, Mungu.
Kitaalamu
Ehe.
inaitwaje hivi nimesahau. Ila darasani tulisoma soma.
Yaani afadhali usijue jina la kitunguu ila ujue kulima. Kuliko yani wewe unaniletea utamu kwenye vitunguu bwana.
Mama unajua
Wewe si ungeliona shamba lako.
kama hapa mama unajua ni kitaalamu kama hii hapa ni kitaalamu hiki hapa niki. Hakikutakiwa yani kiwepo maeneo haya, yani kitaalamu.
Yaani wewe nionyeshe bustani yako.
Ndo mimi nahisi nina kipawa chako.
Cha nini?
Nina kipawa ndo maana nikaenda kusomea.